محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الناس، وقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Katombee kiti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kiko wapi? Kiti kistuli katombee.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Hakipo. Mwambie mtoto.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Watukufu Waislamu, kwanza hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye tokea jana tunapata nasaha kutoka kwa mashehe wetu. Jana tulisema leo biidhnillah tutaelezea milango saba ya moto, lakini kwa sababu ya dharura tutaiacha hii mada, tuelezee amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mtu aepukane na moto kuna mambo atakiwa ayafanye. Tulisema tuelezee milango saba, lakini tunataka tuelezee ili mtu aepukane na hiyo milango saba ya moto, kuna mambo watakiwa uyafanye, na mojawapo ni amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo mada ambayo tunaielezea. Na Allah amesema inna a'radna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Allah aliichukua amana yake akaikabidhi mbingu, lakini mbingu ilivyokabidhiwa amana ya Allah, mbingu ikasema ya Rabbi, mimi niko tayari kumsitiri kiumbe ambaye atakubali kuibeba amana yako. Wala ardhi, na ikaelekewa ardhi baada ya mbingu kusema niko tayari kumsitiri kiumbe ambaye yuko tayari kuibeba amana yako. Allah akaielekea ardhi, na ardhi ikasema ya Rabbi, mimi niko tayari kumbeba kiumbe ambaye yuko tayari kuichukua amana yako. Lakini Qur'ani inasema fahamalaha al-insan, mwanadamu akatia saini akakubali kuibeba amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Patia patia.
Lakini mwanadamu huyo huyo aliyetia saini, innahu kana dhaluman jahula, innahu kana dhaluman jahula, mwanadamu ni mwenye kujidhulumu mwenyewe nafsi yake, tena mjinga.
Kamtafute mtu umuombe kistuli. Masudi, fanya hivyo.
Kwa nini anakuwa mjinga? Kwa sababu amekubali kwenda kutekeleza maamrisho ya Allah, lakini baada tu ya kuletwa duniani maamrisho ya Allah anayatupa. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lengo la kuletwa duniani wanadamu na majini, lengo ni kumwabudu Allah. Sasa amana, ma huwa al-amana? Amana ni kitu gani? Amana ni kitu ambacho umekabidhiwa. Yule aliyekukabidhi akakwambia nikamatie, lakini baada ya muda anachukua mwenyewe. Hii ni amana. Lakini hapa amana tunaielezea amana ya Allah ni amri ya Allah. Ukiangalia kuna amana nyingi: mikono, miguu, macho, akili.
Hizi zote ni amana. Riziki ni amana. Lakini sasa tunaangalia amana kitabullah, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ndicho ambacho tunakielezea leo. Allah anasema, lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aita khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Lau kama hii Qur'ani tungeliteremsha katika majabali, majabali ambayo yalikabidhiwa yakakataa, la raaitahu khashia, mwengeyaona majabali yananyenyekea, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah, kwa kumnyenyekea Allah. Lakini Allah anasema hali ya kukatika katika, mutasaddia, hali ya kumuunyuka muunyuka, min khashyati llah, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Majabali yangelikuwa yananyenyekea, tena hali ya kukatika katika, kuvunjika vunjika, kwa kumwogopa Allah. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun, na hiyo ni mifano tunaipiga kwa watu ili wapate kufikiri. Amana ya Allah. Nataka nizungumze kwa ufupi mno. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kutuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah anasema waman a'rada an dhikri, yoyote atakayepuuza Qur'ani akaidharau akaiona si chochote si lolote, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi afahamu mtu huyo hapa duniani maisha yake yatakuwa ni ya shida, maisha yake yatakuwa ni ya dhiki, maisha yake yatakuwa ni tabu, kila anachokifanya hakiwi. Kwa sababu gani? Amepuuza Qur'an, ametupa Qur'an, ameifanya haina thamani. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, haijatosha, tutamfufua siku ya Kiyama hali ya kuwa ni kipofu. Qala rabbi lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, atasema e Mola wangu, kwa nini umenifufua kipofu wakati duniani nilikuwa naona? Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Ataambiwa zilikujia wewe aya zetu, Qur'ani ilikujia ukaidharau, ukaitupa, ukaifanya haina thamani, kama vile Qur'ani ulivyoitupa duniani, basi na sisi siku ya leo tunakusahau, tunakutupa. Nabii Musa anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya Musa, inni a'taitu ummati Muhammadi nuraini, ewe Musa, hakika mimi nimeupa umati wa Mtume Muhammad nuru mbili. Likai, Allah anasema ili wasije wakadhuriwa na magiza mawili, likai la yadhurrahum dhulumatani, ili wasije wakadhuriwa na magiza mawili. Nabii Musa alikuwa ni mtume ambaye anapenda sana kuuliza maswali, na kuuliza maswali ni moja katika sifa ya kusoma. Faqala Musa alayhi salam, akasema Nabii Musa, wama nuraini ya Rabbi, nuru mbili ni zipi e Mola wangu? Akaambiwa nuru lquran wa nuru Ramadhan, ni nuru ambayo amepewa umati wa Mtume Muhammad, nuru ya Qur'ani na nuru ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yeyote atakayeshikamana na nuru mbili hizi, nuru ya Qur'ani na nuru ya Ramadhani, basi hatodhuriwa na magiza mawili.
Akauliza, wama dhulumatani ya Rabbi, ni yapi magiza mawili e Mola wangu? Anaambiwa dhulumatul qabri wa dhulumatu yawmil qiyama, ni giza la kaburini na giza la siku ya Kiyama. Siku nzito hii, siku ambayo kuna kiza, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atatangaza awaambie, intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab innaha tarmi bishararin kalqasr kaannahu jimalatun sufur. Watu wa motoni wataomba, watasema, e Mola wetu tupunguzie adhabu. Wataambiwa nendeni kwenye vivuli vitatu. Watakwenda kivuli cha kwanza, Allah anawateremshia tandu wa Jahannam. Kivuli cha pili, Allah awateremshia nge wa Jahannam, na kivuli cha tatu Allah anawaangushia majabali na nyoka wa Jahannam. Mtume anasema sab'atu yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu, watu wa aina saba watakuwa katika kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Watu saba hao mmoja wapo ni wewe kijana ambaye umeacha Simba na Yanga ukatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema shabun nashaa fi ibadatillah, katika watu wa aina saba mmoja wapo kijana aliyekulia katika ibada ya Allah. Leo wako wapi vijana ambao wamekulia katika ibada ya Allah? Leo vijana wetu wakilala tumefungwa, wakiamka tumefungwa, kila wakati wao tumefungwa. Utafungwa katika moto wa Jahannam. Hal fakarta fi hadha ya akhi? Uliwahi kukaa ukafikiria haya? Shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye amekulia katika ibada ya Allah. Wako wapi vijana hao? Tunao leo, tuna vijana wa Simba na Yanga. Qur'an, Allah anamwambia dhulumatul qabri wa dhulumati yaumil qiyama, giza la kaburini na giza la siku ya Kiyama. Sayyidina Uthman ibn Affan anaambiwa, mbona wewe kila ukitajiwa moto hulii, ukitajiwa kiyama hulii, lakini kila ukitajiwa kaburi unalia, kila ukitajiwa kaburi unalia. Anasema mimi kinachoniliza mimi kama kwenye moto ni kama Allah ataniweka motoni, motoni nitakuwa na wenzangu. Kama Allah ataniweka kwenye kisimamo, kwenye kisimamo nitakuwa na wenzangu. Kinachoniliza mimi, sina ujanja wa kulikwepa kaburini, na kaburi niko peke yangu. Hapa mimi ndipo panaponiliza, naogopa, sijui naenda kukutana na kitu gani kwenye kaburi. Dhulumatul qabri wa dhulumatu yawmil qiyama. Mtu anaingizwa kaburini ikiwa duniani rafiki yake alikuwa ni Qur'an. Waman arada muunisa fallahu yakfi, yoyote atakayetaka wa kuzungumza naye, anayetafuta rafiki wa kuzungumza naye, Qur'ani yatosha kuwa ndiye rafiki yako. Kama ta Qur'ani waingizwa kaburini, Qur'ani tayari imeshafika, inakuliwaza. Amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, amana ya Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani. Mtume Muhammad anasema vitu viwili, mambo mawili yatakuombea mja siku ya Kiyama. Al-Qur'an yaum al-qiyama, funga na Qur'ani itamuombea mja siku ya Kiyama, itamuombea mja. Lakini leo Qur'ani sisi tunaitupa. Mtu anajiona mimi ndio chakula chumvi, chakula mzee, hatutaki tena kuhudhuria darasa tukaenda tukasoma Qur'an, hatutaki, tumeitupa Qur'an. Allah anasema kazi yetu sisi leo, kila mmoja atia foni anasikiliza nyimbo, Qur'ani ameitupa. Amana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja Aba Hurairah radhiyallahu anhu alipita kwa sokoni markiti, akenda akawatangazia watu wa sokoni, Akamwambia, antum hahuna qaiduna wa mirathu nabii yuqassimu fil masjid, ama nyinyi mumekaa hapa, mirathi ya mtume inagawiwa msikitini. Wailakum, mumeangamia nyinyi, mumeangamia. Sasa hivi watu wanagawanya mirathi ya Mtume Muhammad. Walivyoambiwa hivyo wakajua kuna mali inagawiwa huko. Kila mmoja akaacha biashara yake mbio, anakimbilia msikitini, anakwenda kutafuta mali. Anadhania kwamba mtume yeye amerithiwa nini? Mali. Nabii Muhammad anasema alulamau warathatul anbiyai, wanawachuoni ndio warithi wa mitume. Ukikaa na mwanachuoni unapokea urithi wa mtume. Mtume hakurithiwa mali, mtume amerithiwa ilmu, Qur'ani. Walipofika msikitini wanakuta kila mmoja amekaa, kila mmoja anasoma, mwingine anasoma Qur'ani, mwingine la ilaha illallah, mwingine subhanallah, kila mmoja amevuta adhkari mbalimbali. Wakarudi wakamwambia, ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira, kadhabta, umetuambia uongo, umetudanganya, wewe umetuambia kwamba kuna urathi wa Mtume Muhammad. Akaambia, kwani nyinyi mumeona kitu gani? Wakamwambia, sisi tumekwenda tukaona watu wanasoma Qur'an, hatujaona urithi unaogawiwa huko, hakuna urithi. Akaambia, wailakum, nyinyi mumeangamia. Fahadha mirasu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, huo ndio urithi wa mtume. Wewe unafikiria mtume amerithiwa mali? Mtume alikuwa ni masikini, hakuacha mali. Mtume ameacha ilmu, ameacha Qur'ani, kitabu Allahi. Anaondoka anasema, naondoka na kuachieni vitu viwili, kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na suna zangu, hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema in tamassaktum lan tadhillu abada, mukishikamana navyo vitu viwili hivyo hamutopotea milele. Wangapi tunataka tupotee? Yupo ambaye anahitaji apotee? Naam. Basi ikiwa mtu kama hayupo aliyekuwa hataki kupotea, msikilize Mtume Muhammad anasema, likulli shay'in tariqu wa tariqu aljanna alilmu, kila jambo lina njia yake na njia ya kwenda peponi. Sio tutamani twende peponi, na njia ya kwenda peponi alilmu, ni mtu kutafuta ilmu. Twendeni chuoni tukasome Qur'an, twendeni chuoni tukaisome dini yetu, twendeni chuoni tukaisome ibada. Yeyote ambaye anayeshikamana na njia akenda akatafuta ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo humrahisishia njia ya kwenda wapi? Peponi. Qur'an. Siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atauliza ubao wa lauhil mahfudhi, bal huwa Qur'anun majidun fi lauhi mahfudh. Sisi sote tumepewa neema. Kuna watu Allah hakuwapa macho, lakini Qur'an wamehifadhi. Mimi na wewe macho tunayo, Qur'an hatuna. Inna lillahi. Wako ambao hawana macho, hawaoni, lakini Allah amewajalia Qur'ani imo ndani ya moyo. Na sisi tumeshakata tamaa, tusikate tamaa. Ile herufi moja ambayo unaijua halafu ikawa unadumu nayo, ndiyo ambayo itakupandisha daraja siku ya Kiyama. Allah atauliza ubao wa lauhil mahfuz, aina al-amanat, amana yangu iko wapi? Ubao utajibu, utasema ya Rab, e Mola wangu, salimtuhu ila Israfil, nimempa malaika Israfil. Atamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala Israfil, atamuuliza aina al-amanati, amana yangu iko wapi? Atasema ya Rab, e Mola wangu, salimtuhu ila Mikail, nimeipeleka kwa Mikail. Ataulizwa Mikail, ataambiwa aina al-amanati, amana yangu iko wapi? Atasema salimtuhu ila Jibrail, nimeipeleka kwa malaika Jibril. Jibril naye akiuliziwa atasema salimtuhu ila habibika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndiyo kwenye mtihani. Waman kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati ama wa adallu sabila. Allah anasema atakayekuwa hapa duniani haoni, ni kipofu, haoni, basi akhira atakuwa ni kipofu kabisa. Hii aya alipoisikia sahaba mmoja anaitwa Abdullah bin Ummi Maktum, ni sahaba ambaye alikuwa haoni, akaenda akamwambia, ya Rasulullah, hivi sisi duniani hatuoni na akhira tutakuwa hatuoni? Akaambia, kwa nini? Allah anasema waman kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati ama. Akaambia sivyo hivyo, ni mtu ambaye Allah amempa macho kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wana macho lakini hawafanyi nini? Hawaoni. Tumewapa macho wapate kuona lakini hawaoni. Ni mtu ambaye ana macho lakini haoni, macho yake hayatumii, hayafanyii kazi, Qur'ani hataki kuiangalia. Huyu ndiye ambaye duniani alikuwa haoni, hana muda wa kuisoma Qur'ani, hana muda wa kuitazama Qur'ani. Basi mtu huyu siku ya Kiyama anafufuliwa hali ya kuwa nini? Kipofu. Qur'an, Allah anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hichi ni kitabu hakina shaka ndani yake ni mwongozo kwa wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote aliyekuwa atakocha Mungu akamata Qur'ani, shikamana na Qur'an. Malaika Jibril anamwambia, ya Rab, Qur'ani yako, maneno yako nimemkabidhi habibika, kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, nileteeni kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili nimuulize amana yangu, Qur'ani yangu wapi ameipeleka? Ameipeleka wapi Qur'ani? Siku mzito hii. Hii ni siku mzito, siku ambayo kuna watu watajilaumu, watu watajilaumu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atauliziwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ya habibi, ewe kipenzi changu, hivi amekupelekea Jibril amana yangu, Qur'ani yangu amekufikishia? Atasema naam. Aina al-amanati, amana yangu iko wapi? Mtume Muhammad atasema salimtuhu ila ummati, Qur'ani nimeipeleka kwa umati wangu. Na kuulizeni kabla hatujauliziwa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad Qur'ani ametufikishia au hajatufikishia? Hapa hapa duniani tutakosa majibu, si kweli? Yaani hapa duniani hatujafika mbele ya Allah, majibu hatuna. Je, tukifika mbele ya Allah na kuulizeni, Qur'ani Mtume Muhammad ametufikishia hajatufikishia?
Tayari fisha.
Akhira hakuna kuulizwa mara mbili mbili, eh? Sawa? Akhira huulizwi mara mbili, mara moja tu. Fursa ikija unajibu, ukikosa basi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, uleteni umati wa Mtume Muhammad tuje tuulize amana yangu iko wapi. Sasa hapo twende mimi na wewe. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume Muhammad ameshatushitaki kwa Allah, na kesi hiyo itasoma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Atasema ya Rabbi, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura, e Mola wangu, watu wangu na wajua walichukua Qur'ani wakaihama wakaitupa, wakaitupa. Wallahi hapa lakini hapa hawapo, lakini baadhi ya kina mama kwenye vikao vyao vya kidunia wanajazana. Siku moja niliandaa muhadhara, nafika kwenye madrasa, Nakuta watu kibao, nikasema hapo ujumbe utafika, lakini nauliza, naambiwa hakuna haswa taarifa ya muhadhara. Watu wote wamekuja wana mambo ya hisa, mambo ya kidunia. Lakini kama ingelikuwa ni muhadhara, basi kila mmoja ingelikuwa ana nini, ana dharura, basi asingewahi. Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. E Mola wangu, watu wangu wamechukua Qur'an, wameihama, wameitupa, wamefanya si lolote si chochote. Sasa hebu kila mmoja afikirie, kila mmoja awaze, akae, aone kama kwamba tayari tushafikishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutakauliziwa sasa, Qur'ani iko wapi? Halafu watakaambiwa ikra alqur'ani kama kunta turatibuka fi dunia, isome Qur'ani kama vile ulivyokuwa ukisoma duniani, kwa sababu leo makazi yako hutegemea na aya ya mwisho utakayomalizia. Jamani, mnifahamu au masinzia? Na kila mmoja avute mawazo, afikirie, aone kama tayari tushafikishwa mbele ya Allah. Sasa fursa imekuja. Bi Fatuma, Bi Hadija, soma Qur'ani kama vile duniani ulivyokuwa ukisoma. Hiyo aya ya mwisho utakayomalizia ndiyo daraja yako ya peponi. Fursa inakuja, kwa sababu ukifika akhera utapewa fursa ya kusoma Qur'an. Kabla ya hapo kuna nabii atasoma Qur'an, Nabii Daudi atasoma Qur'an na atawachombeza kama tulivyochombezwa hapa. Ar-Rahmani 'allama al-Qur'an khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Mwisho anamalizia fabi ayi ala, atakwenda zake mpaka fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Kuuliziwa watu, basi ni neema ipi mnaoikadhibisha nyinyi mkasema si neema ya Allah? Sasa kila mmoja avute hisia. Allah subhanahu wa ta'ala atasema uleteni umati wa Mtume Muhammad. Hapo Mtume Muhammad ataporomoka asujudu, huku akilia, machozi yakitoka, akisema e Mola wangu, ya Rabbi, e Mola wangu, sililii mwanangu Fatuma wala mjukuu wangu, bali ummati, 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 umma wangu, umma wangu, umma wangu. Mtume Muhammad alilia umma, Mtume analilia umma, lakini leo sisi tumejisahau. Umma wangu hauwezi kuja katika hadhara yako, hauwezi kujibu haya maswali. Leo Qur'ani tumeitupa. Mtume Muhammad asema mtu yoyote ambaye itafika wiki mbili ikawa hajapitia kitabu cha Allah kukisoma, au hajahudhuria darasa, au hajahudhuria vikao vyovyote vya dini, basi ibada ya mwaka mzima inafutwa. Leo mara ngapi sisi hatujahudhuria vikao vya dini? Mara ngapi mtu anapita, inafika miezi mitatu kuisoma Qur'ani kwake yeye ni bize, muda hana, yuko bize. Biidhnillah. Na leo naomba niishie hapa. Tunaambiwa khairul kalami ma qalla wa adalla, ubora wa maneno ni yale yaliyokuwa ni machache yakafahamika. Nategemea inshallah baada ya muhadhara huu nini yamekufa. Tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari? Tusemeni la ilaha, nyosha mkono, la ilaha, la ilaha. Twaweka ahadi eh? Twawekea ahadi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Zile darasa za wazee ambazo zimekufa zifufuke.
Wabarakatuh.